Za kuingia mahakamani, familia ilitupa amri ya kuingia mahakamani, tukajumuika na Law Society of Kenya, tukaweza kuweka ile application ya habeas corpus. DCI ametuma maafisa wa vyeo vya juu, Deputy Regional Criminal Investigating Officer, na wale maafisa wamekuja na kuelezea kwamba wao hawana yule MCA katika jela zao, hawana yule MCA katika mahali popote, lakini wameanza kufanya uchunguzi. Ule uchunguzi wameweza kuelezea mahakama vile wamefanya ule uchunguzi. Wamepia kuelezea mahakama yale matatizo waliyoyapata katika kusongeza ile kazi yao ya polisi. Tumeweza kupata suluhisho ya kwamba mahakama imeweza kupeana zile oda ambazo zitaweza wasaidia wale maofisa wa DCI kuweza kufanya uchunguzi na kuweza kuleta ripoti kamili siku ya Jumatatu mwendo wa asubuhi wiki ijayo, ambapo tutakuwa mahakamani waeleze aliko yule ambaye ni MCA. Pia mahakama imeweza kuelezea umuhimu wa kuchunga maisha ya kila Mkenya. Familia ya yule aliyepotea mnaiona hapa, wale ambao ni MCAs ambao wanafanya naye kazi kule Wajir wako hapa, umati wote wa wale ambao ni eneo la North Eastern Province wote wako huku, na tuna imani kwamba ikifika ile tarehe siku ya Jumatatu, yule ambaye ni MCA atapatikana ama ataletwa, na kama ako mikononi mwa yule ambaye ako naye ataweza kumwachilia. Kwa hivyo ombi langu kwa niaba ya familia ni kwamba ni jukumu silo tu la serikali, bali ni jukumu la Mkenya yeyote ule ambaye ana ujumbe, ana ushahidi, aweze kuchukua ule ushahidi kwa familia, ama aweze kuchukua ule ushahidi kwa polisi, ama aweze kuja na kutuelezea. Anaweza chukua ule ushahidi kwa Law Society of Kenya, ama alete ule ushahidi kwa mawakili wa ule aliyepotea, tuweze kuwasilisha ile report kwa polisi waweze kuchunguza aliko ule ambaye tumeshtaki hii kesi, na tutatarajia kwamba ifikapo ile tarehe yale mambo yanayohusiana na mwenzetu yatakuwa yamekamilika na ataachiliwa aende kufanya kazi yake kule Wajir County Assembly na familia yake iweze kuungana na mwendani ule. Asanteni.